Hizi hela sidhani hata kama nitafika nazo nyumbani. Watu wamejaa chuma ulete ovyo. Na naondoka.
Hata mimi. Achaneni nao hawa, kwanza wamejaa tabu. Ona kwanza walivyo. Hebu tuendeleeni na mambo yetu.
Oa vipi, mbona tunashishana hapo?
Njoo. Njoo basi rafiki yangu. Kuna dili. Yaani kuna mchongo wa kazi.
Mchongo?
Ah, sikia nikwambie. Sawa. Kuna kazi nimepewa. Yule jamaa aliyekuwa amesimama na yule jamaa uliyeniambia kuwa ni muuaji anatafutwa. Kuna watu wanamtafuta. Na hii kazi nimepewa mimi. Tuhakikishe yule jamaa tunamuona mpaka sehemu anayoishi. Tuhakikishe tunapajua. Na kuna pesa nimepewa. Hii hapa.
Ah. Na yenyewe ujue.
Sasa yote 9, 10 ni kwamba tukisha pajua anapoishi kuna kiasi cha pesa tunaongezewa.
Usiniambie.
Ah, ndivyo ilivyo.
Unataka niambie haya yote wanaongezea tena mengine? Ah, sasa hebu fanya hivi. Hebu shika hiyo. Hiyo kazi mimi naianza sasa hivi.
Sawa.
Sawa, eh.
Basi fanya haraka.
Hiyo usiniache sasa.
Naomba nikae hapo.
We, mbona huna adabu? Kijana bado mdogo, huna nguvu, kiuno chako hakijatumika. Unaweza ukasimama. We kijana, unawezaje kuiweka miguu yangu chini kwenye mavumbi? Unaweza ukafuta.
Chini ya pua na kuheshimu. Usifikie huko. Nisikilize, nimekuja kulipa deni. Hiyo ni pesa. Nalipia kaya mbili. Nyumbani kwetu na nyumbani kwa mama Nyaso.
Ama kwa hakika, kumbe hizi ni pesa. Nikiziona roho yangu huwa ni kama imepitishwa barafu. Kumbe ndo maana unajeuri, umekuja na kiburungutu, yaani mihela. Hapo nitakusamehe kwa kuiweka miguu yangu chini. La si hivyo, halo, kama unaujua wa huku, basi mimi ningekuonyesha wa kule. Sawa, mimi ninaitwa Mr. Keshi. Ukinipa keshi, ninakupa chako. Hiyo imeisha. Lakini ujeuri wako nimeupenda, japokuwa hauwezi kukusaidia bila ya watu kama sisi. Hii pesa ninataka niirudishe kwako. Kuna kazi nataka nikupatie, na ukiifanya, halo, utafurahia uwepo wa Mzee Mtata aka Chini ya Pua.
Ajira gani unaweza kunipatia?
Usijali. Kuna watu ninaona wanajaribu kuharibu au kufata nyendo zangu. Wananisorogera sorogera kwa nyuma, lakini huku nyuma nina ulinzi. Sio kirahisi kama wanavyofikiria. Ninachotaka ni wewe kunisaidia kijana, kuweza kuniondolea hizo takataka na nuksi zinazotaka kuharibu mipango yangu, na utapata pesa nyingi kama hizi ulizoleta.
Hiyo ni pesa, ni mali yako. Alafu pengine labda nikwambie kitu kimoja.
Mashaka na kazi yako na biashara zako. Huenda na mimi ni mmoja kati hao wanaofikiria kwamba nakukwamisha katika kazi zako, hivyo unapaswa tuwe makini.
Huyu kijana mbona jeuri sana? Na siku nyingine ukirudi njoo na adabu. Hizi pesa ni makaratasi tu, hayawezi kukusaidia kitu, ila heshima ni kitu cha bure. Na unavyotaka kusema una wasiwasi na mali zangu, kwani nilizitafuta na baba yako? Hebu kuwa na heshima kijana, unaweza kwenda. Wewe unachokitafuta hutakipata. Hii pesa isikupe jeuri, na kama utaendelea, walahi nakwambia sitojali ukauzu wako, nitakugeuza kuwa kama dada yako.
Ulikuwa unanifuatilia? Si ukajaribu kunifuatilia. Nadhani umenielewa. Mimi huwa sifuatilii. Ukinifuatilia umeumia. Na aliyekutuma nirudishie majibu. Mimi ni mtu mbaya sana. Nadhani umenielewa. Hii ni chai tu. Ukiendelea kunifuatilia nachukua maisha yako, namaanisha nakuua.
Bernardo, zimebaki siku 3 tu ziweze kuisha, lakini mpaka sasa sijapata mrejesho wowote ule kuhusiana na hiyo kazi. Shida nini?
Mr. Raj, siku 3 kwangu sasa na siku 300. Nitaifanya kazi yako. Na bado unanitambua. Nimekuja kwa ajili ya kusikiliza.
Sawa, acha niamini kuhusiana na uwezo kazi yako, na wala sina mashaka na uwezo wako. Shida ni kufanya kazi kwa mpangilio tuliopanga. Nadhani umeelewa vizuri zaidi, na nimekuita hapa niweze kueleza kitu kimoja. Tuna kazi mbele yetu ya muhimu na ni kubwa. Kazi hii ni kazi hatari sana, kazi ambayo kama tukifanya mistake yoyote ile inaweza ikatugharimu katika shughuli zetu. Kuna mabadilishano yanatakiwa tuweze kuyafanya, mabadilishano ya document pamoja na pesa. Usichokijua ambacho napenda ukifahamu ya kwamba hizo nyaraka zinabeba siri zetu sisi. Kwa ni kazi ambayo ama ni tukio ambalo ni kubwa na ni gumu sana, na endapo tutashindwa kuweza kuchukua zile nyaraka kutoka kwenye mikono yao, inaweza ikawa ni hatari kubwa sana kwetu sisi. Naamini tunaweza tukafanya kitu. Unanipata vizuri? Ila sihitaji mchezo kwenye hili.
Sawa, nimekuelewa. Niko tayari kuifanya hiyo kazi, ndio maana niko hapa.
We Mati, imefuata nini hiyo chupi chumbani kwangu?
Dada, naomba unisamehe tu. Shem nilimfulia nguo. Sasa kwenye kuzianua labda tu nilijisahau.
Hivi wewe tangu lini na saa ngapi wewe ukapata ruhusa ya kufua nguo za mume? Chumbani kwangu mimi na mume wangu ni sehemu ya siri, ni sehemu yetu sisi hawa wawili. Aliyekupa ruhusa kuingia chumbani kwa mume wangu ni nani? Alafu unaniambia tulimfulia nguo eti ukanua kwa bahati mbaya. Wewe hii chupi imefuliwa hii, si ni uchafu? Unanifanya mimi mjinga?
Dada, nisikize nikwambie. Unajua ulipokuja hapa nimekusikiliza tu kwa makini. Lakini acha nikwambie, mimi na wewe ni ndugu, tena ni ndugu wa damu kabisa. Tunashare chakula, tunashare mawazo, siri zako zangu. Acha tu nikwambie, kama tunashare hivyo vyote, kwa nini sikusaidie kumwendo shemeji? Mimi niona umeondoka, ikabidi mimi nimsaidie.
Unasemaje wewe?
Yaani wanawake wengine wanawasumbua wanaume zao. Baby, leo nataka uniletee matunda fulani, leo najisikia kula chipsi, mimi nataka kuku. Wewe umekaa tunanenepeana, unajaziana. Kazi yako ni kula na kwenda kujaza choo. Ngoja nikwambie kitu. Mimi hapa nilipo ni mjamzito.
Mati!
Wewe unataka kufanya nini?
Wewe tena bwana umekuja. Huyu mbwana anaongea nini?
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Hajakuumiza?
Ndiyo, mtoto yupo salama.
Wewe ni mwanamke wa aina gani? Sijawahi kuona hata siku moja unanisumbua kuhusu Pemba. Vichuguu vimejaa hapa, sijawahi kuona unakula udongo hata siku moja. Sembuse unataka kumpiga mke wako? Sikiliza nikwambie. Kwa sasa huyu ni kila kitu kwangu. Na hapa alipo ni mjamzito.
Mtoto hataki kelele bwana.
Basi tosha, basi. Sikiliza, utachagua wewe kati ya haya mawili, kuondoka ama kukaa hapa kuwa mfanyakazi.
Nisikilize wewe. Sawa eh? Unajisaulisha. Hapa ni kwangu. Narudia tena. Na unisikilize alafu nielewe. Hapa ni kwangu.
Utachagua wewe kukaa ama kuondoka. Twende.
Sikiliza nikwambie wewe. Yaani nisipokusagia chupa nikakuua wewe, alafu nisikie naye mwanaume malaya. Sikiliza wewe, ukiujua wa juu wenzako tunaujua wa chini. Wewe umemwaga ugali, mimi nitamwaga mboga.
Nyaso, mambo. Mambo.
Poa.
Ah. Naona umependeza.
Kupendeza kawaida yangu, asante.
Hamna, hii sio kawaida yako. Na inaona sasa hivi, yani unawaka, yani una vitu fulani hivi. Da. Basi hebu tuachane nayo. Unajua kwamba ulipoondoka, yani uliondoka na upendo wangu wote. Yani lakini naona sasa hivi uliporejea, yani naona nimeanza kurudi na uhai. Unaona?
Kitu usichokijua ndani ya moyo wangu na maisha yangu, nampenda mwanaume mmoja tu. Haitokaa itokee mwanaume mwingine kuingia katika maisha yangu. Sijui umenielewa?
Mwanaume gani huyo? Na wakati handsome boy niko hapa.
Nampenda Singula. Wala sidhani kama kuna mwanaume yoyote katika hiki kijiji anaweza kanipata mimi. Nimeshakwambia nampenda Singula. Kaa mbali na maisha yangu.
Singula?
Mm.
Singula huyu muuaji?
Muuaji?
Nilipigana nikiwa peke yangu, nilipenda nikiwa na majeraha, nilijaribu kusamehe.